Habari gani ndugu mtazamaji wa kipindi hiki cha Thamani ya Mwanamke. Jina langu niite Mr. Ndauka na kipindi hewani ni Thamani ya Mwanamke. Leo kipindi hiki kinakuijia ili kuweza kutoa elimu kwa ajili ya watu mbalimbali, rika mbalimbali, vijana mbalimbali na wazee, jinsi ya kumthamini mwanamke. Kuna mambo mbalimbali ambayo mwanamke anakutana nayo duniani, ikiwemo unyanyasaji wa kijinsia, ikiwepo kuto kushirikishwa katika shughuli mbalimbali za kijamii. Lakini pia wengine wamefika mbali kwamba mwanamke anaweza kawa hana sauti yoyote katika jamii. Labda ameolewa, huyo mwanamke atakuwa hana sauti, anaonekana kama ni mtumwa. Hata akisema jambo lolote lenye nguvu, inaonekana amesema mwanamke. Labda angesema mwanaume ndio lingesikilizwa. Siku ya leo tutakwenda kuzungumzia ni namna gani mwanamke ana thamani na ni namna gani mwanamke inahitajika aweze kushirikishwa katika shughuli mbalimbali. Na ni kwa namna gani tunaweza tukakemea unyanyasaji juu ya mwanamke. Ndugu mtazamaji, mwanamke au wanawake ni mama zetu, na mwanamke ana haki ya kushirikishwa karibu kila maeneo katika shughuli za jamii. Unajua wengi hatutambui na wengi hatufuatilii. Huyu mwanamke kuanzia usichana hadi akaitwa mama amepitia shida nyingi sana. Amepitia kwenye unyanyasaji wa kijinsia, amepitia kwenye ukatili. Labda unaweza ukasema kwamba hawa watu wanachukuliwa hatua ambao wanafanya hivi vitu, lakini jibu sio wote, kwa sababu labda wale tunaowaona katika vyombo vya habari tofauti tofauti ni kwa sababu tu wameonekana wanafanya vile na ikatolewa taarifa kwa sababu ni jirani labda. Lakini kuna vijiji ambavyo viko huko pembeni ambako hakuna TV, hakuna nini, hakuna waandishi wa habari. Wale ni nani anaweza kuwatetea? Ndugu zangu, tumtetee mwanamke, tuweze kuelimishana sisi kwa sisi katika jamii ya kwamba mwanamke ni yuko sawa, yani ni 50 kwa 50 na mwanaume, kwa sababu mwanamke ndio aliyemzaa mwanaume. Kwa hiyo tuheshimu mama zetu. Vijana wenzangu wa rika tofauti tofauti, labda hata wazee, je, ni kwa namna gani tunamthamini mwanamke? Ni kwa namna gani tunamuheshimu mwanamke? Tunamuheshimisha mwanamke katika ulimwengu huu, dunia hii ijue kwamba mwanamke ni wa thamani, pasipo kuongea maneno ya kejeli, pasipo kusema maneno ambayo yanamdhalilisha, kama ilivyo kwa vijana wengi, kwa wazee wengi, baadhi yao, yamkini hata kwa wamama wengine, kufikia hata kujitukana. Vijana wanatukana. Huyu mwanamke amekuwa ni mtu wa kutukanwa tu, ili wasifiane lazima wamtukane mwanamke. Ndugu yangu, kuna kipindi kingine katika vipindi vyangu hivi nilizungumza kwamba vijana tunaweza tukawa tunatengeneza bomu ambalo litakuja kutulipukia sisi wenyewe. Tujue kwamba unapomtukana mama wa mwenzako ni sawa vile umemtukana mama yako. Kumekuwa tu na unyanyasaji ambao ukiufuatilia unasema labda ni kwa kutokuelewa, ni jamii ambazo bado hazijapata elimu.
Mama yako kakulea wewe kuanzia mtoto mdogo hata umefikia kuwa mtu mzima, lakini leo umemtukana, lakini leo unamtukana. Kuna mifano ambayo iko hai, hata ukipanda katika daladala anaweza kawa mama mtu mzima kasimama, lakini kijana wa kiume au penginepo hata kijana wa kike amekaa kwenye kiti, mama mtu mzima kasimama. Je, hiyo ni haki? Lakini tuseme kwamba nani ambaye atamlinda mwanamke? Nani atakuwa mtetezi wa mwanamke? Kwa sababu kuna baadhi ya wanaume wakioa wanajua wamenunua, na bahati mbaya kama alilipa mahari kubwa, inaonekana kabisa ndio aliuziwa. Basi yeye mtindo ni kupiga tu mwanamke, anampiga mke wake kwa sababu hawezi kusema lolote, hawezi kufanya lolote, hana nguvu, mwanaume ndio ana nguvu. Je, unadhani ndugu yangu mwanaume kama huyo anatambua thamani ya mwanamke? Tuwathamini wanawake ndugu zangu. Wanawake ni mama zetu. Kitu kingine, ukatili wa kijinsia. Unapokwenda kumfanyia ukatili mtoto wa kike wa jirani yako, ona kwamba unamfanyia ukatili mtoto wako mwenyewe uliomzaa. Unapokwenda kumfanyia ukatili mama wa mwenzako, kwenye akili yako ikujulishe kwamba umemfanyia ukatili mama yako uliyemzaa. Kuna wanaume ambao kuna kipindi ukifikiria au ukiwaangalia unasema labda sijui ni upungufu wa akili au ni nini. Baba mtu mzima anambizia binti wa shule eti aweze kutembea naye. Yaani hana hata ile huruma kwamba ningemwacha huyu mtoto wa kike ili aweze kusoma, aweze kukomboa familia yake, aweze kujiokoa yeye mwenyewe katika maisha. Hilo jambo limekuwa halipo. Watu wanafanya unyama. Watu ukiwatazama sura zao wako vizuri, lakini ukiwaangalia ni watu wa ovyo. Mambo ni ya ovyo wanayoyafanya. Je, kwa namna hii mtu kama huyo anaweza kafundisha familia yake kumthamini mwanamke? Jibu unalo mtazamaji. Ndugu yangu, yapo mengi ambayo tunaweza tukazungumza kuhusu thamani ya mwanamke. Mwanamke inatakiwa ashirikishwe katika shughuli zozote ambazo zinahusiana na jamii, kwa sababu mwanamke naye anaweza. Tambua kwamba hata hao viongozi ambao wapo unawaona, unawaheshimu, wamezaliwa na mwanamke na wamelelewa na mwanamke. Hata wewe ambaye unamnyanyasa mwanamke, umezaliwa na mwanamke, umelelewa na mwanamke. Ndugu mtazamaji, mimi sina jibu, ila naomba utembelee kwenye chaneli yangu, alafu pale utanipa jibu. Katika haya ambayo yanafanyika, ni nani alaumiwe? Walaumiwe wazazi, ilaumiwe jamii nzima ya nchi fulani au mtaa fulani, au nani alaumiwe? Nakumbuka kwamba mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vinavyokuja. Asante.